IkoNini episode 154, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
IkoNini. Yep.
Yeah, alafu pia bado tukiitisha ma sponsorship, of course, naitwa Silent Patron alitu hold down, but sasa who's the next one?
Mm. Who's the next? Who's next?
Tutabaki tumeshukuru. But wacha tucheki story kadhaa, vitu zimehappen.
Mm.
Na feel ni poa kuanza na white people shit, eh? So masai za Australia kuna bride alikuwa na get married, alafu on the day of the wedding akiwalk around, inakuwaga it's bad luck to see the groom, eh?
Mm. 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 Mm.
So akiwalk around akafungua room fulani by accident, alafu akapata the groom, husband wake, akibreastfeed, na husband wake is a fully grown man, akibreastfeed from his 60 years plus mother's tit.
Mm. Mm.
White people shit.
This is next level white people shit.
Yeah. Yeah.
Because first of all,
Yeah.
huyu mother ako na mtoi mdogo ama hiyo inatoka wapi?
Hiyo nashindwa hiyo milk inatoka wapi? Yeah.
So no, there's no milk coming out. These people are on some freaky shit.
Shit, man.
Hii ni some next level freaky.
So which one is worse, ka milk inatoka ma milk haitoki?
I think milk inatoka 'cause hiyo ingine jo ni mother yako.
But see, ka milk inatoka,
Inamaanisha kuna mtoi.
at least inamaanisha it's food. Ka milk haitoki, inamaanisha it's sex.
Yeah, that's what I'm saying.
So
Like, on some freaky shit. Mtu na mother yake sex, mother, it's nasty as fuck.
yeah, it's nasty. So it's
I would rather the milk.
the milk, sindio?
Yeah.
But damn, white people, man.
But still, guy.
Like hiyo ni, this is before, yani before the wedding. So kitu sikufuatilia ni kaa udem alicancel the wedding,
Of course.
ama aliamua na I'll be feeding him.
Join the party. I'll be feeding.
Hiyo lakini jo inaonyesha like damn. Alafu hiyo inaonyesha udem alikuwa anafaa kuwa ashai notice when they're having sex, unajua there's a way.
Yeah. Msee yuko tu kwa matiti saa zote.
Yeah.
Na kuna
Alafu unajua kuna ile kui sexually,
playing with them and kuna ile trying to get milk out of them shits.
sindio, like ameshikilia ka like a little nini.
At 60 plus una get powdered kwanza, ile ni condensed.
Yeah, bana. Lakini white people jo are gone some shit jo. Yeah, so hiyo ili happen maside za Australia. Australia so wanaendelea kuchoma. Ushaisikiaga story like, I don't know how true this is, but how Australia started in quotes, eh? Ushaisikiaga ile ilikuwa like ni criminals from the UK went and started a whole country.
Yeah. Criminals from the UK. Yeah. Yeah.
It means also criminals should be given a second chance, because watu of course wanaweza complain ni the wanaitangwa ni wale manatives, the
Aborigines, yeah.
cause hao walipitia hell. Kosaa kama umepata kathug fulani kalikuwa kanaharakisha white people kwao, was try to imagine what the same thug is going to do to you in your country.
Yeah. Yeah.
So yeah, so kulikuwa na hiyo shit. Of course they ended up with your country ikiwa like one of the best, but still kuna hizi maupumbavu zile, yeah, tunaziita tu white people shit because this is just serious.
Yeah, okay. Yeah.
But still tukistick na white people, at least wacha tubonge juu ya good things zile wanafanya. Spain imekuwa the first country in Europe to offer paid menstrual leave for 3 to 5 days.
Leave, yeah. Nice.
Hiyo naichukuaje?
I think,
Hiyo ni juu ya pain.
yeah, because I don't know kawa ushakuwa around mtu ako na hiyo excessive, eh?
Yeah. Yeah, najuaga. Yeah.
Yeah, because I remember stepmom alikuwaga naye, ilikuwa serious na yeye alikuwa unajua yeye workaholic yani, so kuna kitu unaweza mwambia.
Oh.
So kuna time unacheki mazee anatoka job anatembea kama amehunchback yani 'cause tumbo inamuuma.
Yeah. Yeah. Oh. Okay. 'Cause hiyo inanikumbusha kuna ile time tushai comment on, ilikuwa on Twitter, ile tulijoke, maybe it was an ignorant joke, I don't know how jini, but remember tulijoke juu ya like one of our former colleagues, ule dem alikuwa na hataga job, but ule I don't think
Yeah. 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 Ile yake ilikuwa haikuwa ni hiyo, you don't have those twice a month. Fuck out of here. Kwanza usituletee hiyo ujinga. Ule mtu hey, si ilikuwa ni time anakosa tu job ana excuse yake, the first thing to go to ilikuwa ni hiyo.
yeah, au ilikuwa gata twice a month, eh? Oh, 'cause I remember. Yeah.
So si tukiisema tuko tunasema tukiwa wajinga, si tunajua why we were saying that shit. Ako kama dem kalikuwa hapo Twitter akituambia, "No, no, no, fuck off."
Yeah, 'cause nakumbuka hiyo wakaanza kuleta story za ile nini.
Yeah. Akiinclude hata mabeste wetu akina Jambi akina nani.
Yeah. Alafu analeta ile Ile disease itakuwa endo whatever.
And yeah.
Yeah, 'cause hiyo endo tulikuwa na Natalie Githinji and she talked about it.
Yeah.
Natalie tunamwonaga mpaka kwa hosi, as in she ends up even going to hospital, she ends up being in need. Alafu you have watu wale unajua tu huo dem hakuwa serious.
Hakuwa serious na ilianza tu kimchezo mchezo, because at first alikuwa nafikiri she's the next Caroline Mutoko.
Yeah.
So she used to be like really into hiyo time, bado ilikuwa ni training, watu walikuwa, I think hiyo ndio watu unajituma, inaitwa kujituma, so alikuwa anajituma. Soon as job ya ukweli ilianza,
She started the shit.
na ni out of nowhere show inaanza 7 na huoni mtu hapo, unaanza sasa kuzunguka round kutafuta watu wa kucover.
Yeah. Kuta, yeah.
Inafanyika hii wiki, inafanyika next week, inafanyika, ai, huwezi kutudanganya.
Alafu swali waga like aliishia wapi?
I don't know.
Shanotice vile umesema alikuwa in her head she was the next Caroline Mutoko.
Yeah.
So I'm like, shit, the original Caroline Mutoko is looking behind like, where is the next one?
Yeah.
So alienda hivyo, but back to Spain, mpatiana hiyo na inakuonyesha vile Europe wanakuaga like on some next level shit for their own, of course, 'cause bado Europe ndio ilikuaga na ni country gani, I think one of those Scandinavian countries ilikuwa ina experiment on 4 working days.
Alienda. Yeah. Oh. Working days, yeah.
So watu walikuwa wanafaa kuwork until Thursday and then you are free Friday, Saturday, Sunday.
Yeah. And so far nasikia nini, ni positive feedback imekuwa positive, yeah.
Yeah, feedback, eh? Watu wako more productive.
Wako more productive na vitu kaa hizo.
Yeah.
Although hii ya kupatia madem hizo nini, siwezi kuwapatia credit sana cause they are not the
Wanasema the first country in Europe.
in Europe, ni Asia, country za Asia, kuna country kaa tatu za Asia.
Worldwide ni wapi? Oh. Yeah, Japan iko hapo.
Japan haiko. I think ni Singapore and I forgot the country. I think I'd seen it some time back.
Oh, hiyo ni nini? 'Cause yeah, Japan iko na try kushindwa the fact wanakuwaga ma workaholics. I think Japan unaweza patiwa leave for missing your period, 'cause the fact that Japan watu bado hawazaani, nafikiri ukimiss your period inafaa kwa
Yeah, but there are like four countries I think I know. Ni vile sasa sizikumbuki off head. Kuna four countries in Asia zile zilianzaga hiyo ish kitambo.
Yeah. Oh.
So for Europe to follow now, maybe next to expect America.
Yeah, 'cause, yeah, States zi. America, Canada maybe. I think America ni too capitalistic, 'cause America sinakuwaga pia the only country I think in the world ile hakunaga hata maternity leave.
Yeah, maybe Canada. Yeah.
So unajuaga hizo? Unazaa leo, next week tunakutaka kwa ofisi.
Yeah.
Kaa sivyo kwende.
Yeah.
And that's like the American way.
Yeah.
Then on the other side you have Europe. Kumkawase wa matata akituambia dem ni 6 months, alafu chali ni 3 months.
3 months, yeah.
Yeah. States ukienda ati we ni chali unataka paternal leave, I think hata wanaweza itana. Wanaweza itana wacheke jo, wako like cheki ufala jo.
Oh, check. Yeah.
Yeah. So kuna hiyo, alafu of course Germany kulikuwa na tukistick na Europe, Germany kuna two things zile zimehappen. Kuna of course ile story ufai kupigia mse after ashatoka kwa ofisi, si ndio? But apart from that, Germany pia, this I think ni last week ama nini, okay, ni kitu amekuwa kidu over some time, but walikiwa mse yuko na HIV AIDS. Ulisikia hiyo?
Cure.
Yeah. Ni stem cell research. Yeah. So like they started experimenting I think ni 4 years ago.
Nice. Yeah.
Na wamecheck saizi hakuna trace of any virus kwa system yake.
Nice.
But sasa shida ni stem cell research, 'cause hiyo sasa kaa ni stem cell, una understand like Africa, yeah.
You have to do some cloning
Alafu Africa, that's ni out, yeah, out of our reach, out of so kuna hiyo.
next to out of, yeah. But ni vizuri imepatikana places ka Germany, cause at least huko unajua wakisha deal na watu wao kabisa, they can start looking outside.
Yeah. Yeah, 'cause America,
Cause America mazee, hiyo sahii wangekuwa wameona tu the dollar, the dollar, the dollar, the dollar.
yes, capitalism at its best. So kuna hiyo story, but pia imenikumbusha ile story ya States, I think ilikuwa in States, ile ma researchers walifind that one of the ways to cure cancer ni kuingiza the herpes virus. Sikiaga hiyo? Yeah. So apparently hiyo herpes virus ikipata ile tumor inaikula haraka kabisa. Yeah, so
But you have the herpes
sinajua sa inaikuwa like on that vaccine shit where it's just enough to kill but not for you to be infected.
vaccination. Yeah. Enough to Okay.
But But kuzio sinasikia kati hiyo nini, hiyo virus tunakuaga nayo ni vile haikuwagi active.
Mm. Haikuangi active, eh.
So I think sasa kuna vile wana nini nayo, alafu nabaki yeah, umeipata.
Mm.
Alafu I think pia ukipatia wase wengi wa cancer the choice between herpes and cancer, they choose herpes, because herpes watu wanakujaji na tusoo kwa mdomo, but you're just 90 years old with your kasoo.
And cancer. Yeah. Mm.
And plus, considering that umse anaitwa nani huyu, Asha, sikuwa nasema Asha alikuwa na herpes, and Asha is still out here dancing and still getting laid and everything.
The herbs. Mm. Yeah.
So I think herpes, yani I think nini, mtu hawezi joke na cancer.
Mm.
Cancer ikiwa on the table, I think anything you can take anything, because cancer ikiwa on the table, utaangalia mpaka Magic Johnson uone if he's lived all that time, eh?
Yeah. Mm.
Yeah. Alafu huo msee, hiyo jina yake jo, the Magic Johnson.
Magic Johnson.
Yeah, that Johnson, yeah, but maybe the Johnson had magic, 'cause mpaka saizi hajadedi jo.
Yeah, 'cause hajadedi.
'Cause wase wengi walishikwa hiyo time, walibaki wameishia.
Mm.
Yeah. Alafu tukitoka hapo, cha tubonge juu ya trend fulani imeanza hapa Kenya, na ni trend ya equipment kuibiwa.
Mm.
Sijui kama umeisikia.
Uh-uh.
So kuna hii trend ile ina happen. So I think the first time nilisikia hii story ilikuwa ni Airbnb.
Mm.
So kuna madem, I think walihire Airbnb for a shoot.
Mm. Mm.
Alafu when they showed up kushoot, like sinajua wakaacha equipment, wameset up, wakaacha equipment, wakasema like wanaenda lunch.
Mm.
By time wanarudi, unapata equipment yote imeibiwa.
Oh shit.
Alafu I think was ilikuwa around South B.
Mm.
Alafu ilikuwa like ile time moja madem alireport, ikasemekana like it's something that happens a lot of times with that specific old lady ana nini wase.
Mm. Ah. Mm. Mm.
So another story may happen ni ili happen ma side za ni kuna madha fulani mpaka hata picha yake imewekwa.
Mm.
So madha alienda akapigwa zile photos zinaitwa nini? Passport size.
Mm.
Alafu akapatiana domob. So alipatiana thao.
Mm. Mm.
Alafu vile alipatiana thao, si kuna cameras mbili hapo. Ule madha akasema, "Ah, sina change, wacha niende nitafute change."
Mm. Mm.
Akirudi na change yake, unapata kamera zo zishaishia jo.
Mm.
Yes, tunachikia kamadha jo. Alafu ni wale like when you least suspect it, like madha kaa huyo unajua hakai suspicious.
Mm.
Yeah, so kumekuwa na hiyo trend ya nini, alafu mostly ni mamadha ama madem, 'cause I think hata nishaipatianaga hiyo story. Nikipatiana story vile like back in the days nikitry kutafuta hao, like karibu nikoniwe na madha mzee.
Mm. Yeah.
Yeah, what time karibu nikoniwe na madha mzee, 'cause we always associate women with innocence, like older, especially older women.
Mm. Yeah.
Young girls tutakuwa on that, "Hey, she's a hoe, yeah, anaweza kucheza," but older women nakuaga like au ni madha mtu.
Mm. Mm. Mm.
So nilikuwa nataka hao, alafu hiyo time tulikuwa YFM.
Mm.
So all of a sudden nacheki, naweza pata ilikuwa ni like ka one bedroom extension ati masaiza hali na 16K.
Mm.
This was back in the days, so it made sense, but still, yeah.
Mm. Mm. Bado ilikuwa inakaa.
So tushapatana, nikamwambia niaje, nataka kwenda kuona hao.
Mm.
All of a sudden, ah, zi, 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 siwezi kuonyesha kabla ulipe deposit.
Mm.
Ati ukinilipa deposit, my son will take you, kuna kiraya fulani kiko tu hapo.
Mm. Mm.
But the Nairobi in me kaniambia hapa hapa nikabaki nimekataa.
Mm. Mm.
Ah, alafu saa sikulipa. Alafu I think around the same time mse tulikuwa tunawork na yeye, I think sijui kaa ni yeye alichezwa, rekebisha, rekebisha, either yeye mwenyewe alichezwa ama ni beste yake.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Kuna beste yake ule alionyeshwa mpaka hao, akaonyeshwa ni hii, akaingizwa, akapelekwa tour round, akalipa.
Yeah. Ndio hii. Kuna
Siku ametokea na lori, akaambiwa wewe. Nairobi jo. Ushaisikia story kaa hiyo?
Yeah, mi kuna zingine nilikuwa nimesikia Lang'ata. Unaonyeshwa hao mpaka unapewa keys. Ukirudi unapata hiyo lock ni tofauti, ni tofauti.
Kini tofauti enyewe.
Alafu unaitwa mwizi. Inakugeukia hapo hapo.
'Cause unajua ina make sense, 'cause like let's say even if they change the lock, let's say they even spend 5K, sahi umelipa siku hizi Nairobi si unalipa rent plus 2 months.
Mm. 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 2 months, yeah.
So kani ikeja like 30K, that's close to 100 Gs.
Mm.
If they spend 5000 on a fake lock, they don't care.
Mm. Yeah. Yeah.
Yeah, alafu nakuwa uko fully convinced haoni yako. Yeah, but sasa unatry kuimagine madhaka huwa akishikwa alafu anze kupigwa mob justice, 'cause hiyo saa ndio shida pia.
Mm. Yeah.
Wakenya wana hasira saizi.
Sa hasira saizi 'cause life ni Hey, inatandika watu hapa nje.
Yeah. So sijui hizi maskimu wataendelea kuzata nini. Another thing inakuwaga risky kabisa ni ukiingia, inaitangwa nini, like hoteli na laptop. So the women to be nini, the people to be careful around ni old women. Wojago shit, eh?
Sasa ndio unanichanua.
Yeah. Yeah, si ndio jo, old women jo anakuwaga on some bullshit. Utakuwa tu pale wewe unajiona ati wacha tu nikule nimekelea laptop. Zi kula na laptop ikiwa hapa.
Ikiwa hapo hivyo.
Yeah. Yani kila alafu hata usiwekele juu ya meza, 'cause meza pia inaweza grabiwa na fala na toke mbio. Wakisha calculate one hapa, like how's the door, watabaki wamegrab na waishie. So hizi vitu zote ni nini? Yeah, 'cause I think tunaanza kwenda kwa level ya AC, 'cause AC pia inakuwaga on some bullshit ya hiyo.
On some bullshit. Eh. Kuna nani alikuwa anafanya, kuna mse alikuwa anafanya like some sort of like test, kuna alikuwa country gani? Kuna country alikuwa maybe in North Africa or mahali tu kwa mall.
Yeah.
Mse ameenda na laptop, ameweka hapo hivo, ameitisha coffee, amekunywa coffee yake, alafu anataka kutoka aone kama akirudi hiyo laptop bado itakuwa.
Yeah. Yeah.
Mse akatoka akarudi na bado laptop ilikuwa.
Yeah, yeah. Oh.
This wasn't Europe, it's somewhere in Africa. I can't remember which African country, but ni hizo za huko juu.
Yeah. Oh, hizo za Uarabuni.
Yeah.
Oh, of course.
For some, yani mse alienda akatembea sijui nini, karudi akapata laptop bado iko tu hapo.
Yeah. Ni ku South Africa nza shanga. South Africa unajua wascary juu wanaibata Lexus Range. Kusizi ni hard sana upate msee ampoteza Range.
Yeah.
Like ushasikia Range imeibiwa. Of course niko sure hizo ibiwa, but still
Hizo hivyo, but ni hard.
it's hard 'cause Toyota waga hot cake.
Yeah. Yeah. Kaa kuna moja ilikuwa hapo nje jana, yani ingepata watu kaa hao si wangefurahi.
Yeah. Yeah, yeah.
Kuna Range ilikuwa hapo nje jana.
Yeah.
Cheki vile mtu waga na Range mpya hajaweka plates but ameziweka hapo mbele kwa dashboard.
Yeah.
Hiyo hata haikuwa na, mimi nilikuwa nashindwa ina move aje Nairobi. Haikuwa na any, it was just blank.
Oh. Inaweza kuwa ni msee wale wa kale kamsee kalikuwa zile za I know Ruto, let me call Ruto. Nakumbuka kale kamsee kalikuwa captured kwa, yeah, inaweza kuwa ni msee kaa huyo.
Yeah. Kwa nini, mseka huyo.
Juu saizi kwa unajua huyu president, ai, law ni, yeah, it's just something there. Unaweza fanya chochote kile unataka.
Yeah.
Yeah, so SA kuna kuwaga na hizo. I think SA ndio ilikuwaga na ile moja ile ya tumlami tuna kunywa chai, alafu moja iko kwa phone. I think walikuwa na kunywa chai, I think wameka simu kwa meza.
Simu kwa meza.
Kamseka kuja tu kamegrab ra. SA inakuwaga si. Alafu the worst at, more than SA ni Brazil. Unajua hiyo? Shona zile za Sao Paulo sijui za, yeah.
Zile mpaka kunatokea shootout. Yeah.
Alafu zile waga kwa streets, like wewe unatembea katikati ya tao.
Katikati. Ile kitu nishangaza na hizo ni kuna kuoga na wasee wako hapo kando.
Yeah.
Yani hawa flinch. A few people will run and then some will just be sitting down just watching what's going on.
Yes, inakuwaga zile za, yeah. 'Cause I think maybe wanajuaga mathegezi hawezi cheka na yeye. Hata imenikumbusha footage fulani nilicheki, I think ilikuwa ni Instagram. Ile watu wawili wa black wana argue States, Charlie na dem. So Charlie ana sijui dem alikuwa amefanyia nini. So kimse kinaenda kinasmaku dem pa. Alafu kaka anaishia ameanza kudrive pa. After kimsmack huyo dem ana stop. Alafu falasi anarudi sasa kumpatia.
Kwa hao, yeah, I think nimecheki.
Ulicheki, alafu msa akamshoot. Yeah, dem akamshoot.
Tata.
Like kuna vitu watu hufanyaga zile.
Kuna ingine niliona jana pia ya kadem fulani. So kamseka koko kando ya barabara kanajifanya ni kamse homeless. Vile dem alipita hivi kamgrab pa, anataka kumuibia, kumbe dem ako na cha moto.
Yeah.
Dem alitoa pa.
Oh.
Sa uzuri ni nikaa kuwa anamshoot. I think alikuwa na fire warning shots, but anaongea mbaya.
Yeah.
Didn't I tell you? Didn't I tell you not to fuck with? Didn't I tell you I was gonna kill you?
Oh.
Alafu naambia watu, call it, you call 911. Alafu unasikia tena shots. Pa pa, msee, you've got me, you've got me.
Oh.
I'm sorry, I'm sorry, you got me.
I think hiyo nilichekigi.
Ulicheki? Yeah. Msee kwa, I'm sorry, you got me, you got me.
Yeah.
But didn't I tell you not to fuck with me?
Sasa alafu States waga, ushauri waga States vile waga serious juu uend up ukiwa crippled, you're still doing your whole sentence.
Inanibamba. Yeah.
Yeah, utakuwa just rolling. They see me rolling.
But no one will be hating.
Yeah. Hey, States waga awesome shit.
Yeah.
Nakumbuka ile kitu ilinishtuanga sana juu ya States. Nakumbuka kuna time Styles alikuwa ameenda Miami. Sijui kuna nini Miami. So akiwa kwa hotel huko juu kuna shit ina happen huko down. Mzee ana film tu na anasema, "This country is crazy." So, look at, mazee unacheki huko chini ni ma shootout, magari zina paka makarao kakam.
Yeah. Oh.
Unacheki saa zile ma sirens chini tu ya hotel yake, which means this is like,
Yeah. 'Cause hata I think nimesikia so far sijui in 2023 so far kumekuwa na over 70 mass shootings.
yeah, zimekuwa mob.
70. Like what the fuck, man.
Zimekuwa mob mpaka sahii wanataka kutrain sijui eti maudijo ndio wakuange na guns.
Hiyo itasaidia. Alafu kwenda kuona kasaiko teacher ka mass shooter fulani. Najua ndio go by states.
Yes.
Like anyone can be a mass shooter.
Can be a mass shooter.
So kuna
So sasa naweza furahia kwa class na hiyo umati yote yani.
unaanza some shit inakuwa ni story. Of course, talking of shootings, unajua kuna suspect amekuwa arrested over the NHIF stuff. Unaongelea shooting tulikuwa tunabonga ili happen tao. Sa kitu scary ni two dem alishutwa na normal pistol, haikuwa sniper. Alafu vile DCI wanabonga nika ilikuwa ni random. Nika ni cause they've already arrested the asshole. So nikaa fala fulani. Okay, according to mimi vile nili whatever from your information walikuwa wamepatiana, mi nilikuwa naona nikaa ni msee sema iko kwa hii building na amepatiwa license ya gun, alafu amue sijai shoot mtu, wacha ni try kushoot mtu nionekane za du, alafu akamshoot. Yeah, nikifala tu kwa kina try ku practice na gun. So zile cause musemaga like a lot of people will get guns, it's not because of their at safety. Najua like yes, Nairobi can be unsafe, but is it so unsafe that you need a gun? Sijai feel hivo.
Yeah.
Ni zile it's unsafe level ya bahati mbaya. Unaweza kuwa na bahati mbaya upatane na mafala. But I think makarao wamedo enough na hizi ma extrajudicial mpaka imekuwa. Yeah, so ufala alikuwa tu kwa building because that's how they knew. Like dem alikuwa shot from angle ya juu, alafu whatever ilikuwa normal pistol, haikuwa sniper, 'cause sniper ati ni more precise. So unajua like sniper rifle whatever.
Yeah.
So ufala ni kalikuwa na practice tu. Alafu najua sa uzuri wa makarao wa Kenya ni si wataangalia nani, kila mtu iko na gun, alafu waping phones zenyu one phone ya ufala ilikuwa.
Yeah.
So I think this is more scary than before when we thought, sindio?
Oh. Damn, man. Si wamtumie kama mfano ili iwe funzo kwa wengine.
So sijui hata kile wana plan kudu nini.
Peleka tu Uhuru Park na tu.
Yeah, alafu falaka huyu tunafaa kuwa tunajua ni nani. Yeah. Alafu kitu kaa hiki happen inafaa kuwa kila mtu lanagaa narudishe.
Peleka Uhuru.
'Cause hii story mi sijai understand. Hii story ya ma civilians kupatiwa guns, 'cause inaendigia up ikiwa ni bullshit. Alafu nachikia hata ka ile story Desagu alitupatiaga, ile vile wasa walitoa guns, unachikia wase kadhaa wanasema ni uongo. Si uongo, Kenya watu wana guns.
Wako kuna okay.
Ukishafikisha like a certain level of wealth, you can get a gun. And shida ya gun waga, even the skinniest dude ita get into a fight na bouncer juu inajua akona gun.
Juu iko na gun.
So anajua as long as anaweza fikia gun yake, huu bouncer atajua.
Yeah.
Alafu sasa na hope gun haita jump, because if that shit jumps, well, imetosha. But unajua pia msee akikutoleaga utataka kujua, utatoka tu, utatoka mbio.
Kujua. Toka tu mbio. 'Cause guns waga. See, I think nishapigaga ile story hapo ya uncle yangu akiona gun.
Yeah.
Ile aliweka kwa briefcase kingine hapo fancy yani, alafu kimzee kikachukua briefcase.
Yeah.
Uncle yangu alimtoa mbio 'cause alikuwa anajua tu hapa anajiingiza kwa shida juu hiyo gun haifai kuwa hapo, ama haifai kuwa kwa mkono ya mtu mwingine.
Yeah. Yeah. Na ikitumika kwa crime ni
Ni hivyo. So ilibidi amekimbisha huyu mzee mpaka akamshika yani. Na sasa hiyo unajua yeye ni tayari ni kabuda fulani.
Yeah.
So imagine kukimbisha mwizi, mtu amezoea kukimbia throughout.
Yeah, 'cause wezi wa Kenya waga lazima ukuwe fit.
Uko fit. So finally ali manage kumshika. But ile kitu ilikuwa funny ni vile saa wasee huko kando walikuwa wana gather up.
some mob justice kuchapa huyo msee. But hiyo time alikuwa anakimbisha huyo msee, hakuna msee alikuwa anamshughulikia.
Yeah. Hakuna mtu alikuwa na shughuli.
Yeye mwenyewe ndio aling'ang'ana mpaka akamshika. Sasa wasi wana akamwambia, "Ah, wacheni.
Yeah.
Mliniona nikimkimbisha, niko peke yangu hapa saa hizi."
Yeah.
Sasa hiyo anahema. Anahema, anaambia huyu mwizi, siwache tupumzike ndio nianze kukuchapa. Huyu msee anacheka. Anacheka na yeye, anafikiri ni jokes juu.
Yeah, oh mwizi.
Anacheki, juu anacheki ankonga anacheka na yeye.
Yeah.
Eti, mazee umenikimbisha, wacha tu tupumzike kidogo, alafu ndio nianze kukutandika.
Yeah. Mseka rest tu akingoja.
Msee akarest akijua aliona huo.
Yeah.
Anko wangu lakini alikuwa na za ovyo.
Yeah.
Kuna time pia walijakiwa yeye na wife yake. Kavunja vunja hao makauzi, mikono, miguu.
Yeah, oh, ilikuwa wamenini bila gun.
Walikam na gun, but saa I think ni walikuwa amateurs kiasi. Juu walimwambia afungue mlango ya ndai. So akifungua mlango si wamemwekea gun, but badala ya huku chini ya window wameweka juu ya mlango hivi. So yeye alijua akifunga hii mlango, mkono huu msee itakuwa atasikia uchungu. So akamwambia, na tunatoka, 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 alafu akafunga mlango, pa! Gun ikaanguka ndani.
Oh.
Fungua mlango saa acha kuanza kutandika watu. Tandika, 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 tandika. So around 1 am huko hivyo nasikia simu inalia. Hiyo place nilikuwa nalala, simu ilikuwaga hapo hivyo, alafu extension sasa ndio iko upstairs.
Yeah.
So nachukua simu. Zakayo.
Yeah.
Baba amelala. Nikamwambia, eti hebu amsha. Sasa nikamwamsha nguo.
Yeah.
Kamwambia kwa Kijaluo eti nimechapa mwingine. Unajua hiyo ilikuwa tu ndio story yake.
Yeah.
Simu ikilia tu hiyo ni kuambia story za watu wamechapa. Eti leo nimechapa mwingine.
But kuna siku insecurity ilikuwa noma. Kuzilikaa mkiasi kakuwa.
Na hiyo ilikuwa tu yani home. Imagine anaenda kuingia home, anangoja tu hiyo gate ifunguliwe. Ndio sasa wakatokea.
Kwa mafala wanakam. 'Cause walikuwaga na hizo tabia.
Yeah.
I think hata ile footage tulikuwa tunacheki, I think ilikuwa last year. Ile footage yule dem alinini.
Yeah.
Yeah, si ilikuwa the same thing.
Hey.
Jo. So ilikuwa the same thing ile ya dem amecheki, alikuwa anacheki gate, alafu akachekia mathegi wanakam, gate kishafunguliwa, so akaanza wanakam na guns. Yeah, akabaki amenini. Yeah, so kuna kuwaga na hiyo ile like hiyo time ya kuingia kwa gate inakuwaga tricky.
Yeah. Inakuwaga tricky sana.
So ni kama unafaa kuwa, especially kuwa unaishi maplace kaa sijui kina Karen sijui nini nini.
Unafaa kuwa na CCTV ile uko nayo kwa simu.
Yeah. Yeah. Ama unakuwa na gates mbili, kuna hii gate ya kwanza, alafu kuna gate ingine huko mbele. So ya kwanza ukishaingia, so huko mbele ni trrrr na una increase speeds, wakiingia wanashangaa, wanashindwa jo kunaendaje.
Yeah. So nicheki ka bro wangu nini da ako na gate ingine.
Yeah.
Ameweka hiyo mechanism ya inajifungua yenyewe, hakuna OT. So mi hufikiria ukiwa na gate kaa hiyo, kaa kuna vile unaweza set different speeds. 'Cause hiyo hufunguka polepole na inajifunga polepole.
Yeah. Yeah.
But ukiona maybe uko in trouble, maybe ukishaingia unaifunga inakam na ile speed tu yote ndio unacheki.
Oh. Yeah.
'Cause iko ni strong mazee, kuna siku karibu inibane mguu hapo hivyo. Hiyo kitu huwezi hata kuisukuma.
Oh.
Kuna mechanism mwingine ni kaa kimashine fulani hivi kinazunguka ndio kinaivuta.
So kufungua ni slow, but kufunga ni
Yeah, kufungua no, kufunga bado ni hivyo, but mi ndio najaribu kufikiria hawezi kuwa wamefanya. I'm sure kuna vile maybe kuna buttons mbili, moja ya kufunga polepole na ingine ya kufunga speed, ndio in case mazee ukifukuzwa, ukishafungua gate na uingie, isijifunge tena polepole hivyo, ikuje tu ime
Yeah. 'Cause yeah. Yeah, 'cause SA inakuwaga serious hivyo pia.
yeah.
SA inakuwaga zile za ukifika tu kwa gate unacheki mamfu wetu kadhaa wametokea hizo na wacheki na wanakuwaga na hizo za ovyo jo.
Mazee nawacheki na yeah, but I think me the only thing inaweza kunini tu ni kukuwa na CCTV camera zile zina ping kwa simu yako, so every night before ufike home ushajua hiyo area inakaaje.
Yeah. Yeah, ushajua hiyo area inakaaje.
Ukiona tu msee kanakaa suspicious, una call makarao kwanza, ambia like, even if I have to pay you, just come and escort me.
Kuna mafala wana nini yenye the more time inaendelea the more thegi itakuwa hard yani, 'cause technology inafanya vitu zinaanza kuwa ngumu. 'Cause hiyo siku hizi hiyo story ya kuping inabamba kabisa.
Yeah, una ping tu kama msee unawaona, alafu ikiwezekana unaiweka live on like YouTube or Facebook, alafu na Mafala.
Yeah. Yeah. Si nilikuwa nasema hata nini, nilikuwa nasemaga hivyo juu ya vile ile time Jacob Juma alianzaga zile zake za "They want to kill me." Hiyo time ipata kaa Facebook iko. Mi kuwa na feel time kaa hiyo ni una drive home tu ukiwa na Facebook.
Ukiwa live Facebook live, Instagram live.
Yeah, kwa Facebook live. Yeah. So ile wanakuona, yeah. Ama ile if there's also another way of it's a Facebook live and it's still a video inaweza at least capture. I don't know how to do it.
Yeah.
Yeah, but Facebook Live would be good ile tu.
Yeah. Unaanza kuambia maninja mapema, by the way mko live, eh? Yeah, mko live on Facebook. Yeah.
So akikutandika wakutandike, wakinini wanini.
Yeah.
Yeah, so kuna hiyo. Alafu still tuki stick na shit that the wealthy can worry about, kuna kakabuda kanaitwa Parminder Singh. So Parminder Singh kuna time alihire lawyer fulani anaitwa Ben Musundi. Ya malawyers Kenya hutengeza do. Alafu bill ilikuwa 15 million. So Parminder jo akaambia umsee jo ishio kajito ambia akangoja hii 15 million huu lawyer akasema yeye mwenyewe yuko bankrupt, so hawezi lipa hii 15 million. But unajua vile vitu happen, Parminder ni msee wa kufloss, so kuna vile alikuwa anapenda kufloss sana. Alafu now he got into like another lawsuit na business partner wake. So vile aliget kwa hii lawsuit na business partner wake, ikabidi ajustify hii kufloss yake. So time ndio akasema like yuko worth over half a billion Kenyan shilling.
Ooh.
Sikale ka lawyer kalikuwa kanangoja in the sidelines. Yeah, so hii nini yake akaambiwa lipe huyo lawyer 15 million.
15 million na niko sure ka ni kaloya kanaweza sema sasa hapo hivo, inaitwaje, time hii ilikuwa 15 million, inflation, let's compensate for inflation, nini nini, ifike 30.
Yeah. Simbele. Sindio jo ala, lakini lo Kenya ina do. Hiyo ni kitu moja ile kuna time ungeniuliza ti the highest paid people Kenya, ningekwambia ni doctors.
Damn.
Kwa ikicome to those three professions, ile lawyer, doctor, engineer, ningesema ni doctors, lakini I don't know any billionaire doctors, but ikicome to billionaire lawyers, 'cause out of, yani, off the top of the head tu kuna nani, Supreme Goat na kuna Donald Kipkorir. Those are billionaires wale tu bila kufikiria. Kale kamse ka Illuminati, ule mjaka wa Illuminati Rachir, najua pia ni billionaire.
Yeah. Billionaire.
Waliuza bank majuzi, ulicheki story?
Yeah.
Kuna bank wameuza majuzi ile, walikuwa na faa kusplit sijui I don't know how many billion.
Guy.
So huyo ni billionaire. So hawa ni nigi. Yeah. Alafu still talking of, especially talking of lawyers, unajua nani Wetangula waga ni lawyer. Ulichekio story ati law firm yake ishashinda deal ya kutetea IEBC. Yeah. Na ye mwenyewe ni speaker wa gava, ye mwenyewe
Na gava ndio iko anaenda kudefend wase against
yeah. Alafu apart from nini wa gava, ye mwenyewe atakuwa na a stake in the elections. Like when you think about it, inaitwa tu third world, third, yeah, sindio jo, third world excellence.
Hiyo conflict of interest multiply by itself 20 times. Jesus.
Like sisi ni watu wa kuchoma, yani ile inakaga tu, yani hata mkoloni iko short place, mkoloni yuko aganacheka tu, anaona tu watu wafala.
Choma tu yani live. Anacheka tu
Ni level ingine jo. Alafu umecheki nini, yeah, vile kwa tume mention the president saizi anaitwa Praying Mantis. Kuna gani jo ile nimeona pia naitwa ufala wa boxing uitwa nani wa TZ?
Oh, nani Mandonga.
Ati anaitwa saizi anaitwa Madonga mtu taxing. Ati hii ngumi inaitwa Sugoi, hata utake usitake utataksiwa. Jo, ati inaitwa hivyo Madonga mtu taxing. Yeah, jo, 'cause hizo taxes ni kibao.
Ni kibao, yeah.
Yeah, taxes ni kibao mpaka vile usemaga like a broken clock is right twice a day.
Twice a day, yeah.
Ulichekia Eric Omondi? Yeah, si Eric Omondi alikuwa actually right. Sijui kwa ameenda kuprotest the cost of living.
Yeah.
Yeah, so that's the level. Alafu ulicheki Apoko alitokea hapo ati kumsave.
Imefika. Kumsave. Nini ili happen hapo?
Yeah.
Because najua nani ndio alimsave? Eve.
Yeah. Eve.
Mungai Eve.
Yeah.
Yeah, Mungai Eve.
Do nani alitoa do? 'Cause do nilisikia nani alitoa do?
KRG the Don.
Yeah.
KRG the Don maybe ndio alimtoa. Wakina Eve walienda kumbaia nguo.
Oh, okay.
Mcheki hapo wameget some Air Force Ones.
Yeah.
Walimgeta ones.
Oh.
AF ones.
Yenyewe jo.
Of course ni zile za Air Force Ones za 3 5 hapo hivi, but yeah.
Kenya. Yeah.
But walimjenga.
See.
So it became like a whole content creation thingy altogether.
Yeah. Yes.
So it was like, it was dope.
'Cause Apoko pia alitokea, alikuwa amebeba nini, I think bahasha inatoshana hivi.
Yeah.
Alikuwa anasema iko na 2 million shillings. I started thinking about it. Najua hiyo note ya siku hizi ni ndogo, alafu hizo ma 100, I don't know, maybe it's possible.
Ni ndogo. And huyo msee alikuwa anafaa ku bail you out na how much ndio uende na 2 million.
Ni kujichocha tu. Hiyo ya Apoko ilikuwa kujichocha, but still ilikuwa interesting tu kuona.
Yeah. Kuona.
Vile utokeaga hapo na bonga anasema ati yeye ilibidi the Holy Spirit ndio imtouch ndio atokee, lakini ati nani KRG alikuwa na operate through earthly forces, unajua zile za yeah, sasa yeye ndio ilimchukua time kwa sababu anauliza ni aje umetokea after KRG.
Yeah. Na yeah. Yeah.
So akanini. Yeah, but hizi raia inafaa kujulikana hii do toka wapi. Zinakuwaga na do, unajua hiyo?
Eh.
Na hizo you flaunt yani. Mpaka unashindwa.
We, na sasa hiyo yao sijui wagaje.
So
But KRG si walikuwa wanasema sijui do waga si yake, sijui ana run businesses za wasee, so
Kwanza musemaga, unajua, we know people, eh? Tunajua watu wa under yeye wale. Think one day tunafaa kuuliza joka tunaweza pata huo mse tucheki.
Oh.
'Cause tunaweza muuliza where does the money come from. Sa shida ni raia ni za walk out, lakini pia iki work out ni sawa.
Ni sawa.
Unajua hii itakuwa like very good content iki work out, but so I think hiyo ni kitu moja ile tuta nini, but history ya watu kufloss imenionyesha yani watu wataendelea kufloss.
Si inaitwa nani, sijui kama ulikuwa una plan kuenda hapo, but hiyo design ya Kali akiambiwa wasee hiyo story ya kufloss, wache kufloss waanze kununua property na vitu kaa hizo, wainvest.
Yeah, wache kufloss. Property na wa invest. Yeah.
KRG ndio huyo tie, acha kutuambia kitu tutafanya na pesa yetu or some shit. Okay, I'm paraphrasing, I don't know if that's what is, but basically he was telling him usituambie kitu ya kufanya na pesa yetu na vitu kaa hizo.
Yeah. Yeah, oh, yenyewe.
Yeah.
Yeah, inakuanga.
Which is bullshit cause
But kila mtu na pesa yake, wacha.
kila mtu na pesa yake bana.
Yes, unajua, he has, as long as msana anajua, okay, KRG can floss, just cause KRG is flossing simaanishi wa floss.
Oh, floss, yeah.
Yeah.
Ile kitu watu walikuwa wanasema tu ni hiyo design yake ya kuambia wasee si lazima ubuy property.
Oh, alikuwa sema si lazima ubuy.
So si lazima ubuy, oh, tuna usituambie kitu ya kufanya na doo yetu nini nini.
Oh.
So msekaa yeye niko sure tayari asha buy na ashajenga.
Yeah.
So mbona unaambia watu wengine wasibuy na wasijenge?
Yeah, alafu plus yeye I think siku hizi anaifanya tu for 'cause anajua inapatia ma content creators content, which is good. He's making money for people.
Yeah. Creating employment, yeah.
'Cause ana create employment, so ina nini. Alafu tukitoka hapo wacha tuende kwa huu msee. Kuna mtu anaitwa Githii Mburu ama Boro, ameresign as the KRA Commissioner General. So kitu moja inanibamba ni hizi ndio raya zote zile zilikuwa like posts siku za Uhuru. So I feel ni kama imefika time like anyone ule hata alismile na Uhuru lazima aresign. 'Cause pia msee wa Safaricom aliresign, ule not the CEO but the chairman wa board ya Safaricom, unajua hivyo aliresign, buda fulani msap.
Yeah. Yeah. Yeah.
Huu Githii Mburu pia nacheki ni msap. Yeye pia ameresign. Sawa, ni watu wote na guess walikuwa wana smile smile na Uhuru.
Simana Uhuru, yeah.
Alafu by mistake ukue maybe Uhuru iko na signature scent, kuna perfume fulani alikuwa na chapaga, alafu ukaenda imekubamba ukainunua, alafu patane na Ruto.
Imekuwa ukainunua.
Ruto
Upata Ruto. Mbona unanuka kaa nani?
ananusa tu hiyo perfume, iko like umevaa ile perfume ya ule mlevi. Unajua wanafai tu levi na kila mtu anafikia wanafai tu levi zi kwa ulevi na represent Uhuru. Unajua hiyo? Wamekuwa kifai tu levi yani.
Vile wanatafuta tax na the biggest taxpayers, utashangaa.
Yeah. Kose wametoa za ovyo. I think ilikuwa wapi? I think ni Tharaka Nithi ama ni wapi? Kuna kaunti mpaka imecome up na rules. Sijui bars zitakuwa zikioperate from 5 p.m. to 11 p.m. Kutakuwa like bar haziwezi kuwa more than a third of the businesses in a certain area. Wamecome up na ma rules kibao yani. So kile nashindwa ni najua tuna fight alcoholism, But in the era of I'm able to, like, unajua, order alcohol, how does that help?
Order alcohol.
Okay, in rural areas we can argue for it, but still tunaweza chukua tu namba za watu na kwa kidistribute.
Order, maybe. Na distribute.
Yeah, so kuna vitu zile wana fight. I think hiyo itaend up tu ikicost mawaiter job, 'cause drinking haita reduce.
Job haita reduce.
I don't think kuna msee fulani atasema ati since bar hakuna bar yote kwa hii village yangu, kuna bar three villages away, now I'm going to stop drinking.
Yeah.
The only thing wanaenda kuincrease ni insecurity, because now the mlevi has to work longer, but walevi watakuwa fit.
Yeah. Juu atakuwa kutana na kale kamseka kalikuwa kana grab wasee kana wakidnap napelekwa kando ya mamiti huko hivo.
Yeah.
Oh shit.
Kwanza, talking of nini, story sijui kwa nini sikuwa nimeiweka hapa, but this is on some serious shit. Umecheki BBC documentary imekuwa ikigo round
Kuna, hold on.
hii ya tea, story za tea?
Uh-uh.
So kuna kampu, I think inaitwa Finlays, inakuaga based in Britain, I think. So au pia ndio waga like one of the suppliers wa Starbucks, I think, ikikam to story na tea. So imekuwa ikiraniwa na utu tu manager wa Kenya, these corrupt motherfuckers, unajua wakosagi.
Yeah.
So apart from being corrupt, they demand sex from the girls. So kitu mbaya ni, first of all, ni vile the world is changing, sindio? So more machines, more everything.
Yeah.
So wamenini hizi mashini, kuna mashini zilikam, like employees wakaredusiwa from 5000 to 65 juu ya mashini. Alafu sasa vile aliredusiwa, of course who suffers at such a point? If the men are the bosses, you end up like men will not get jobs.
Yeah.
So now women get jobs.
Yeah.
But now for women to get jobs, they have to sleep with these motherfuckers. So these three motherfuckers are, according to your documentary, they are all HIV positive.
Shit.
So au mamadha karibu wote wale wamelala nao wako HIV positive, because unajua mademu waga na an open system, so there's no way dem atatoka. Alafu hazitumii raba, hazitumii kitu yote. Yeah, so nini, zimeinfect watu wengi sana, zimeinfect mademu wengi. Kuna mpaka dem alikuwa anasemaga hazi yake alikaa akajua, 'cause walikuwa wanaondolewa hata kwa nini, kwa karibu na maplantation. One of those fuckers ilirepigi mtoi yuko 14 years old, eh? Bado kiko free, nacheki. So vile hii documentary ya BBC imetokea, ndio saa mafala zimekuwa fired.
Fired?
Yeah, kuna zile zimekuwa fired. Alafu sasa watu, unajua the only thing hiyo kampu ya Brito inaweza do ni kufire.
Yeah.
Now it's up to Kenya to pursue the case.
Go to pursue the cases.
But zimekuwa captured on camera. Ikikam to sexual harassment, hata haziwezi jitetea. Kuna dem wa nini wa BBC aligo undercover 8 weeks.
Yeah.
Huyu dem alikuwa na dig jo, alikuwa na lima for 8. Hey, me, you don't pay me enough. Oh shit, 8 weeks dem alikuwa na lima zile za ndio I get. Alafu sasa anazicapture on camera. So amecapture kimoja kikiwa nje ya, kuna kimoja alikicapture, I think ilimkamia masaidha keja yake, so kinatrai kumkatia mpaka kina so jora yote kifanya. Alafu ni ile raya like you're past that, yeah, you're past that age of.
I need to watch this shit.
So kuna hiyo raya, alafu kuna raya ingine ile sasa vile alienda ilimwambia wameet kwa room ndio imuapplyie job, inaitwa, I think inaitwa Kibochok, some also old motherfucker.
Yeah.
Iko like, "Will you do something for me?" Ile like iko captured vizuri. Alafu kitu sad na hii story yote ni, I'll speak as a man. In my 20s I was reckless ikikame to sex. Like I'd do a lot of shit for sex. Saa hizi I don't understand how mabuda wanakaa wako 50, like you doing all this.
Yeah. Hao ni wasee, I think my mi hutry ku, hao ni wasee wali miss out during their youth. Wale maybe in their youth hakuna dem angeangalia hata side yao. They were like pathetic.
Yeah.
And then wakifika hapa sasa wanaona wako in positions of power. Let me try and recapture what I missed.
Yeah.
Because I make sense.
Sindio jo.
I make sense at all. Like siku hizi yani I have so much to think about yani.
Yes, nashindwa like getting ladies, like, yeah.
Hiyo huwaga the kwanza is like the last, like ni, ikiwa Si ile ya I have to jump through hurdles, go through this bullshit that can land me in jail to get it.
Yeah. 'Cause Mi nakumbukaga kitambo, like tungeishia event kama ile ya Hennessy, the only thing ningekuwa natafuta hapo ni ass. Like I just be there like, hey, ocho naweza taka unajua like nilikuwa na judge, nilikuwa like, hey, ule anza kuaje ule, ah.
Yeah.
Then na try my luck with one or two. Siku hizi hata sinotisigi, like ile event tulienda ya Hennessy, for us to meet any of those girls niliona hapo, siwezi wakumbuka. The only person takumbuka ni Ruby, 'cause najua Ruby na najua Nyiko only.
Kumbuka. Yeah. B. Yeah.
Hao wengine wote brain lisha, 'cause I'm past that. That's number one. But still hatutatumia youth kujustify rape, 'cause pia kuna rape.
Yeah.
Hiyo ukianza kuambia watu usiponipatia nitakufuta job, now that's some rape shit.
Yeah.
Alafu apart from that, you nini, apart from raping them, you still infect them na HIV AIDS.
Yeah.
So hii fala inafaa kuwa inafungwa, 'cause ati Kenya inakuaga if you knowingly nini mtu unaweza fungwa 15 years.
15, eh? Yeah, so
But they can get away with it. Ukipata mmoja wao hapo ashaisaidia any campaigns, so unajua hii
oh shit. Na most likely washasaidia.
gava ni ile. Yes. Yeah. Kawa ashaisaidiaga campaigns. So kunao madem wale life zao zimekuwa ni need kabisa. Kuna mafala niko sure atasema they didn't have a choice. Like ulasemaga, like poverty leaves you with no dignity. So kuna ile design, 'cause I think kuna madha alikuwa anasema ni either hiyo ama kila mtu alale njaa, 'cause msee mwenyewe pia ana job, the husband does not have a job. So imeenda ile level ya the only way ufala atakupatia job ni akikuondoa.
Na huku hivi Afrika kunaga tule tu lawyers waga tu yani predatory. Tunakaa tu chini tunangoja kesi kaa hii tuanze kufuatilia cause
Kuna lawsuit ina happen, zile zinaitangwa nini zile?
ile class action.
Yeah, kuna class action ina happen against your British nini, but sasa si juu ya hizi rape.
Juu hizi,
Hizi rape inafaa ku happen, but right now I think the case ni juu ya kuumia mgongo, because of the fact that unajua for you to nini hiyo coffee kunabidi like wabend or something.
wana
So most of them have wako na hiyo condition za nini.
yeah. Okay.
Kuna madha fulani hapo ule mpaka anaulizwa, unafikiria daughter wako alipata job aje hapo? Alafu anasema she must have had sex na moja wa watu. Lani unasikia mother akisema hivyo, you can try imagine how much pain she is.
Yeah.
Lakini hizi mafala plus kwa una hichi, si utumie tu raba jo, unajua ile like at least
Alafu ka uko in, okay, this is crazy because ka uko in a position of power like that means you have money.
yeah,
How easy is it, like for some of us, we're broke as fuck, we can still bag some chicks.
to get willing. Yeah.
You with money, you should be able to bag chicks that like are willing to do it.
Yeah. Yeah. Without, you should not be raping people out here.
Exactly.
But vitu zimepatikana ziko on record.
Hey, ziko on record nafikiri. I hope saa Twitter ile KOT mazee muingie kazi.
Yeah, watu wamekuwa
Muharas gava mpaka something is done.
watu wamekuwa kizianika la, but hii gava jo mi na doubt, because ule msee, kuna ule politician alitandikaga mtu risasi na hiyo waga iko proud kabisa.
Hmm?
So wacha ule mwingine wa nani, wajua ule wa Evolve. Evolve anakuwaga fan wa Iko Nini Evolve jo, iza nime bring up jina yako ka example, but kuna sasa huyu mwingine ule dedishana, alafu after dedishane akahepa kidogo, alafu kanotice, ah, we are winning this election, he came back. Saizi yuko, ukimwona on Twitter ile confidence yuko nayo, hawezi cheza. So mi hawa sasa vile nimekuambia, kama in any way walisupport hii gava na it can be proven, they are free. They are going to lose their jobs because of course
Ni multinational company.
ni multinational.
Yeah.
But nini, like haitajalisha that even those, because if I'm not wrong also those women must have been government supporters also, because you know the area ile anatoka.
Yeah.
But sa sijui vile story itaenda, but it's a very sad story.
Damn. Hiyo kitu ni sad.
So ilikuwa BBC, naitwa something of tea. Alafu kitu ilinibamba ni ule msee anadu hiyo report, huo reporter waga mbigi, huitwa Odula. Yeah, ni raya fulani ikikam kuinvestigate, alafu usikie, hey, kuna report hapa nje jo, ana report juu yako, au unaweza tokea hapo nje uko like, hey, iko nini, uone raya yenyewe uko like, andika tu report. Hiyo raya waga ina muscles yani.
Sex for work.
Umechekia hiyo story ya nini?
Yeah, ni hapa naita sijui sex for work.
Yeah.
I'm going to watch this. Okay.
It's very sad, yani, like whatever, like what. Yeah, so huo msee amedu hiyo ni huo msee nacheki tu vile anakaa, yani this dude, you can't fuck around with him, like yani ile like kwanza if you are a rapist, anza kuset hiyo blow mpaka ushindwe. Yeah, so hiyo ufanyaga some very interesting investigative pieces. I think there's another one I watched yake, sijui kaa ndi aliduigi pia ile ya Urashid kuchapa wala nini risasi. Yeah, sijui kaa ni yeye, but so kuna hiyo story, well, like one of the sad things ile nimefuatilia hii wiki.
Damn.
Kenya joni country moja ajabu. Yeah, so unacheki hii nini vile hii fala, hii ni moja wa mafala hapo iko like, "You are an adult, just undress." Umeicheki kifala kaa hicho kilitoa mpaka ingine zi. Sasa hiki ni kingine kifala kingine, one of those rapists, kilikuwa kwa farm kikiambia dem ati, "Failure to plan is plan to fail." Is failure to plan is plan to fail, whatever if you fail to plan, you plan to fail, some bullshit like that. And they're like, "Fuck you for trying to be proverbial, ama use proverbs, whatever the fuck you're using."
Yeah.
Yeah, keep saying kinatumia misemo jo.
Kimsema kimse chenyewe kinakaa tu yani kwa sex.
Yeah. Yes, unachikinini zinafaa kuwa ziko past hii bullshit. Like kuna ile shit ingine ile siwezi justify, unashindwa like sasa hii ni upumbavu gani? Yeah, so kulikuwa na hiyo jo. Alafu tukimalizia, cha tumalizia na hii story yako. Wewe ndio komenirusha hii story ya ilikuwa ni kama kuna mafala walishikwa na makarao wakitransport drugs za Nairobi County, eh? So unachekeaje story?
Oh, sija. So mi ile kitu siku understand ni mbona jina nani ilikuwa ina come up sana hapo hivyo ya Sakaja.
Sakaja sia makarao ni kama try kukisasi yake ati, "Ah, Sakaja, ona vile unafanya kazi mzuri, madawa yako, utapata hizo raha ziko hizi zilinunuliwa kabla Sakaja.
Yeah.
We've been doing this."
Yeah.
Yeah, so
So mi ile kitu tu ilikuwa inanishtua ni the fact that hawa wasee vile walikuwa wanakaa like the lowest ranking kwa scandal kaa hiyo, meaning kuna watu wako huko juu wale sahii in fact wamefanya even more, so maybe hao wamesacrificiwa tu just to cover up.
Yeah, kuna watu wako huko juu.
That's how it looked to me.
Si Kenya unajua kuna kuwaga na ile like I think tume normalize corruption so much that even when this happens you actually pity us. Unawapiti zile za like, kwa nini nyinyi ndio mmeshikwa?
Yeah, because they look like
Yeah.
they are not capable of making such.
Napata tu ni wasee tu wa kutransport.
Hao ni wasee tu wa kutransport.
Yeah, 'cause zile zilikuwa drugs mob.
Yeah.
Wa yeah, uzuri Kenya hakunaga zile sijui ma Vicodin and all that bullshit. At least ana hata kaa ziko, the people addicted to them are not that many, because you can try and imagine hizo mafentanyl, all that bullshit.
Yeah. Yeah. Ingekuwa hiyo ni kigari kimejaa hizo Vicodin. Hapo sasa wangekuwa wamekafunga.
Yeah, jo, ingekuwa ni nini kabisa. Yeah, alafu kwanza talking of hii gava, nimekuwa nikicheka sana vile nani amekuwa kihandwa, David Ndii. David Ndii, unajua ni nasemekana ni one of the people come up na hii manifesto ya economy. Alafu he was, unajua, he was one of those guys, like he knows how to talk the talk kwa internet. Huyu msee alikuwa na a solution for everything that Uhuru was getting wrong. And I think hiyo hype ilifanya mpaka nani akaona nani Ruto akasema, "Wacha nipatie huyu msee job."
Yeah.
Huyu msee si amekuwa clueless, amekuwa clueless design. Kitu ilinichekesha ni vile saizi ameanza kujitetea. Alikuwa naulizwa, cause alikuwa amesema like kwa hiyo manifesto, alisema one of the things they are going to do is reduce the cost of electricity. Saizi wasee wamemput kwa kona, wanamuuliza like, "Hey, buda, ni aje jo? You went to Oxford, lakini saizi unabonga kaa mwenje, unakunga mwenje." So wanamuuliza, "Si utuambie hii story ya ni electricity unajua kile msee alisema ati kuna two choices, either to reduce the cost of electricity, alafu electricity kuwe c 24/7, apparently that's how South Africa huwa, ama the cost of electricity stay high." I'm there like, no, kwa manifesto mlisema mna reduce the cost of electricity.
Yeah.
Kwa manifesto mlisema Uhuru is the antichrist.
All of a sudden now, 'cause you have nini, hawezi tuambia nini, Uhuru is still the antichrist, but
We can't reduce the price of electricity without going for those, is it called inaitwa power rationing?
hatuwezi reduce. So kuna hiyo story ya power rationing. Alafu pia sunachiki Starlink tayari iko South Africa. Kenya bado anangoja licenses. Sijua kuna watu wanasema ni cause of bribery.
Yeah.
They want a bribe. Nafikiri Elon Musk hata kubribe does not need that money.
Z. Yeah.
Chiki, that dude was tweeting. Chiki ile tweet yake ati yeye ni the first person to buy a non-profit for 44 billion. Yeah. He is not going to bribe you.
He's not bribing you for shit.
He's not follow jua someone who bribes is someone who wants to make. Elon Musk does not. I think Starlink ni moja zile projects zake za yeah, I'm rich, I can do this.
Za kuonyesha tu, say I can do it, I'm rich, I can do this. Yeah.
So hizi mafala kazi nangoja tax, itabidi zingoje.
Anyway, imefika Rwanda, so hatuta, yeah, iko Rwanda.
Waishafika? Oh.
Iko Rwanda plus they are planning to have it in all public learning institutions in Rwanda.
Oh, okay.
Yeah. But the fact that imefika Rwanda, I don't think itakuwa that hard ku get from here.
Yeah, 'cause kitu fani ni beIN Sports haikuwagi legal Kenya na watu bado ishika 'cause vitu za satellite waga hivo.
Yeah, so yeah.
Yeah, I think ikifika TZ, kwanza ikifika UG, guaranteed Kisumu itakuwa.
Yeah. The only problem na shida nayo ikifika TZ, TZ wana plan kuithrottle.
Yeah.
So the download and upload speeds, gava ina plan eti ina plan kuzithrottle isipite a certain bandwidth.
Why?
I have no idea. No one is explaining. Nicheki mse akiquestion huo mse, it's like information.
Ye mwenyewe alisema live wana plan kuithrottle.
Kuna mse alikuwa anasema ye vile alisikia inakam TZ, alisikia fununu kwamba ikikam itakuwa throttled, so anauliza why. So alikuwa anauliza, oh, I don't know if it's a minister or someone high in government, why are we doing this?
Yeah.
But akujibu.
Oh, 'cause mi kile najua ni Kenya mi nataka tu ifike juu ya ocha. Nairobi tutakangana tu na Safaricom.
Yeah, ng'ang'ana tu na Safaricom na whoever else comes to fight Safari.
And it's sad sana that Safaricom iko na monopoly ya internet. Like akina Airtel mtu shindagwa nao. Like nini, like what's wrong?
Yeah, just
Like you can do something. You can just be like mna answer low.
for nothing.
Najua mu sound like an asshole, but mu semaga hizi kampuni zaseviwa. No one is loyal. Hakuna mtu amekaa chini yuko like I'm loyal to Safaricom internet. No.
No one, yeah.
It's just that it's the one there. Then unauliza Nairobi Airtel, kwa nini hakuna home fiber ya Airtel? Unajua kuna zile vitu.
Yeah.
Alafu Zuku on the other side, why drop the ball? Like you were the number one internet provider, mlikuwa the first one kupatiana fiber, mnakaa mnapitwa tu na Safaricom.
Yeah. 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 But hao sasa vile unasemaga zinaweza kuwa saved kama hao, solution ingekuwa too simple: get these shits off Kenya Power lines and do underground vile Safaricom wamefanya. 'Cause here hawa si shida yao imekuwa tu ni vandalism, eh?
Oh, ni Kenya Power.
Si wanapitisha hizo nini zao huko juu, hizo vitu katika throughout,
Oh. Oh. Oh, so inakuwa kama maybe fala imekuja kuiba waya stima, anakata internet pia.
eh.
Oh, okay.
Yeah, so hizi zinakuwa so unreliable. So by the time wa figure out where the problem is, ndio imetake 2 days before wakufixie.
Yeah.
Na hiyo ndio kitu imekuwa kifrustrate wase wengi.
Yeah, 'cause na Safaricom nakunga wakichimba.
Eh, hao si wamechimba, which is also another thing nashindwa na like county governments: why do you have to let people like Safaricom ndio wachimbe?
Walichimba kila pahali jo. Yeah.
'Cause tuseme city council ingekuwa imechimba hizo vitu na ikalay hizo conduits, and then anyone who wants to come and lay cables, you charge them bitches.
Yeah, alafu sasa ina list. Yeah. 'Cause but I know, I'm sure they're still being charged, but itakuwa more efficient, itakuwa faster.
Yeah, but itakuwa efficient, more people will want to do it.
Yeah.
Kwa saizi tuko na Airtel, tuko na nini wanaitwaje hii Telkom, pia wao offer internet.
Yeah.
So hawa wase wote wakitaka kulay cables wanazipitisha huko. Na hizi ni project mnaweza patia wase wale walimaliza uni engineering, hawana job huku hivi.
Yeah. Wabaki wameifanya.
Eh, unawambia mazee, si kile tunataka mali mtaa zote zinaenda mali kuna residential areas, nataka mpitishe conduit ile ya whoever wants to lay cables wanaweza zipitisha huko.
Yeah. But Yeah, hii ni Kenya. That's Kenya for you, man.
Hapo hivi upepo ikipita hivi kidogo imekata waya sijui ya nani.
So
Nakumbuka time nikiwa na Zuku hapa hivi, kulikuwa msee ako na ladder hapa 24/7.
zukuaga.
So ni saa ngapi niko na internet?
Yeah.
Kama msee yuko tu hapo juu saa zote.
Zuku hapo walinini. Kwa Safaricom siwezi danganya, as in they do their shit. Safaricom are so good that ile time iko chini uko like, huh?
Yeah.
Like hauwezi amini.
Alafu si wewe ndio utawapigia uambie hii shit iko down. Hawa wase wenyewe wanakuambia, hey, shit yetu iko down, here is 5 GB.
Yeah. We are working on it.
Yeah, here is 5 GB to hold you while we are working on it. Yeah.
Wanakuwaga na hizo like so.
Yeah. So kama yangu imekuwa disconnected for over a month, but kuna siku wamenitumia ka 5 GB ati juu kulikuwa kuna shida.
Yeah.
Kumbe hizi ninja za sijui yangu haijalipiwa. And then as soon as connection ilirudi, kale ka 5 GB kalipotea.
Yeah, oh, immediately. Oh.
It's like ina recover immediately, yani.
Yeah, wana nini? Safaricom wanajua their ish.
Yeah.
But cause me Airtel, hata hizi ma big media stations, according to mimi, they are all savable.
Fuck Airtel.
Like these big media stations are savable. Like why do you like kwa nini mnalipa wase millions of shillings to read news? To read. Mtu akae chini because they have an accent. Like unajua, like hizo siku za watu kuwa impressed na accents ziliisha.
Zimeisha.
So unalipaje watu milioni, alafu hiyo time una rely on a newspaper to keep you open. No one buys newspapers. So just cause mko nostalgic haimaanishi, unajua kuna ile nostalgia ati oh, we are here since 1970.
Yeah. Yeah.
No, hawa so waliingia huko wakiwa mayouth.
Yeah.
Let the new youth waingie sasa.
Yeah. Nani? Okay, so anyway, sijui hata vile nitaisema. 'Cause niko sure mnaweza downsize hiyo production ya newspaper to like the few niche clients that still want newspapers, use newer technology to produce the newspapers, 'cause niko sure bado wako na hizo machine zao za kitambo za
Yeah. Yeah. Yeah, za kitambo, yeah. Alafu kama sivyo waanze kupatiana free newspapers.
running.
Apart from zikuwe free, so now advertisers wako wakijua ni free, but now we give to a lot of people.
Work, yeah. Yeah.
Alafu pia also vile Uhuru alisema ni ya kufunga nyama, make sure hii pia ni ya kupanguza rasa.
Iko soft.
Yeah, ushaichukaga. Yeah, kugaga.
Make it soft for your ass.
Yeah, jo. So ilikuwa inanibambaga sana cause pia kulikuwa na ile ukiona ikiwa hard kiasi unaichukua hivi, alafu unachukua maji lakini juu hutaki uweke too much water cause itapasuka. So una inini tu kidogo, niko unaimarinate in its own way, alafu unaisugua. Ndio itumie jo vizuri jo, cause that's the only thing gazeti inazafanya. Like hawa sasa wanafaa kufikiria sana how to take advantage of Elon Musk. Vile saizi Elon Musk amesema anatry kunini kuget advertisers on Twitter, because that itasaidia. That's the number one source of news saizi ni Twitter.
Twitter.
That's the reason why hatununuagi newspapers na hatunini hatuwatchigi news.
Yeah.
Hizo zikiisha maybe tutanini. Yeah. So imekuwa ni 154, si ndio?
Yeah, 154.
Yeah, tukisema tuko on the way to 40,000 subscribers.
40,000 subscribers, and if it would be very nice if we can get like a fraction of those ziende pia kwa zile channels zingine.
Yeah.
Mi niko on, we uko, I think we uko on your way to 1,000 pia. I think
Luthuli kona wetu thao, Mwafrika ishafikaga thao.
yeah.
Yeah, mi ndo nimekuwa on some bullshit sija nini.
Ishafika thao. Yeah. Mi mazee yangu haijafika thao, niko 8 something, 850 something.
Yeah.
So kama naweza nifikisha hiyo thao, nianze kung'ang'ania hapo pia mimi, because nataka kuanza kuweka content kwa hiyo nini pia.
Oh. Yeah. Yeah, 'cause mi saa kile nafikiria ni yo get your 4000 watch hours. Ah, na 4000 watch hours ni si unapenda podcast, eh? Si unajua?
By the way, yeah.
Hey, 4000 watch hours ni hiyo ni rahisi ka waswaki nini.
Yeah, so
Yeah, 'cause mtu juaga like on average 1 hour itawatchiwa for at least 20 minutes, ndio?
yeah. Yeah.
So 1 hour ikiwatchiwa for 20 minutes inamaanisha you need 3000 views to get 1000 nini. So 12,000 views za podcast hizo ni 4000 watch hours, roho safi.
Yeah.
But sasa kitu wagafani ni saizi kuna creator na lia hiyo sahiyo sisi kaa iko nini suchapaga over like ile kwa over like 200,000 Hours per month, unajua?
Yeah.
Yeah, zile tunachapa za watch hours. Yeah, watu wana nini?
Damn.
Like we can, if you could sell watch hours to other people. Yeah, 'cause man, yeah.
Ingekuwa poa. Yeah, 'cause mi nimekuwa nikifikiria nikaona 'cause nini, inaitwaje, mixes saizi itabidi nimefind a way kuzieka kwa other platforms. YouTube imekuwa na hiyo nini ya copyright sana.
Oh, okay.
Hizo strikes, hata ile mix nilifanya ile local, ilikuwa blocked because of a song.
Yeah. Oh.
I can't remember which song it was, but it was blocked worldwide. So mi nataka hiyo channel ikuwe tu sana ya vitu za entertaining tu.
Oh. Yeah. No, okay. So vile tumesema juu imekuwa ni 154, tuna hope 155 itakuwa na sponsor, si ndio?
Yeah, bana.
Tukimalizia tukisema Iko Nini.
Iko Nini.